Kwani huko nyuma maulama wetu, mashehe wetu wakubwa waliishi vipi? Kuna haja kubwa kipindi kama hiki kuyaweka wazi mambo kama haya. Sisi unaotuona ni natija ya watu waliopita, ni natija, ni watu tuliotengenezwa na watu waliopita. Hao waliotutengeneza, kwani waliishiishi vipi? Hao waliotufanya tukawa na sisi ni wanaume, tukawa na sisi ni watu tunaweza tukasimama, wao misimamo yao ilikuwaje? Ukijaribu kusoma ulimwenguni na duniani madhehebu za Kiislamu zilivyokaa vizuri, ni jambo la kufurahisha kwa hali ya juu. Lakini kiulimwengu hatutomsahau Ayatullahi al-Udhma al-Imam al-Khomeini al-Azim qaddasallahu asrarahu az-zakiyya. Bwana mkubwa huyu baada ya Shaha kuondoka na akakaa yeye kwenye mamlaka na madaraka kama mwana wa chuoni, moja ya jambo kubwa alilofanya mwanzoni ilikuwa ni taasisi aliyoiita Daru Taqribi Baina al-Madhahib, ofisi maalum iliyofanya kazi ya kuhakikisha madhehebu zote za Kiislamu, Masuni na Mashia, wanakuwa kitu kimoja. Taasisi hii ikafungua ofisi tofauti, ikiwemo ndani ya nchi ya Misri, ikiwemo ndani ya nchi ya Syria, ikiwemo ndani ya nchi ya Lebanon na nchi nyinginezo. Lakini hapa Tanzania kwetu, taasisi hii aliyoianzisha Khomeini ikawa inawachukua maulama wa kisunna kuwapeleka Irani kwenye mikutano tofauti. Lakini pia akabahatika aliyewahi kuwa rais kipindi hicho wa nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani mara mbili, na ambapo sasa ni mmoja kati ya viongozi wakubwa wa Kishia, bali ndiyo kiongozi wetu wa Kishia duniani, Ayatullahi fil alamin, waliyu amri almuslimin wa naib imam alhujja al-Imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah. Allahumma salli ala Muhammad. Bwana mkubwa huyu mshia akabahatika kutembelea nchi yetu ya Tanzania, akabahatika kufika katika ardhi hii ya Tanzania. Tanzania ya Masuni inatembelewa ni Khamenei mshia mwaka 1986. Khamenei Shia alipotembelea Tanzania alipokelewa kwa mapokezi makubwa mno, na vikafanywa vikao vilivyohudhuriwa ni wanawachuoni wakubwa wa Kisuni hapa Dar es Salaam. Kumkaribisha nani? Kumkaribisha As-Sayyid Ali Al-Khamenei, kiongozi wa Mashia. Lakini Kubwa zaidi na zuri zaidi katika waliohudhuria kwenye kikao hicho ni mwanawachuoni mkubwa wa hapa Dar es Salaam aliyekufa juzi juzi, Sharifu Junaid. Na hapa Dar es Salaam sidhani kama kuna mwanadamu anaweza kunyanyua kidole akasema yeye ana ilmu zaidi ya Sharifu Junaid. Sharifu Junaid ni katika watu waliompokea kwa shangwe kubwa As-Sayyid Ali Al-Khamenei, kiongozi wa Mashia sasa hivi, na akayaandika hayo kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Uqudul Jahiza. Akaandika kumbukumbu hizo zibakie zisomwe. Akaandika Sharifu Junaid kumbukumbu ambazo Mashia wataendelea kuzisoma na Ahlus Sunna wataendelea kuzikumbuka, na haya yatakupa mwanga. Je, mahusiano ya Mashia na Masuni duniani na hapa Tanzania na Dar es Salaam yalikuwaje? Na hii itakupa mwanga ya mizozo inayojiri leo na fatwa za maajabu zinazozungumzwa leo, zitakupa mwanga na upeo wa uelewa wa mambo kwa wanaozitamka na kuzizungumza. Sharifu Junaid kwenye kumkaribisha Al-Imamu Al-Khamenei, baada ya kalima yake alihitimisha kwa maneno haya, mashairi mazuri ya kupendeza, tutachagua baadhi ya beti. Ya ayuha albatalu alladhi biqudumihi rafa'ta yada albushra lana rayatiha lillahi maqdamuka alkarimu famarhaba bika ya aba alashbali fi ghabatiha daru salami tajurru dhayla fakhariha biqudumikum shawqan ila sadatiha wa bikum ghadat Tanzania takhtalu mudh wafaita dayfan nazilan sahatiha fanzil qarira alaini fi baladin takinnu laka alwala tarjuka fi hajatiha famdud laha kaffa almaunati innaha minkum turaji naila umniyatiha walmuslimuna alyawm ahwaju ummatin lil'i'tisami wara'a bisad'i shatatiha la'iba al'aduwu bihim. Sharifu Junaidi, mwana wa chuoni mkubwa wa hapa Tanzania, mwana wa chuoni mkubwa wa Kisuni, anamsifu mwana wa chuoni mkubwa wa Kishia. Junaidi, Mungu amrehemu, ameshatangulia mbele za haki, lakini anayesifiwa Khamenei bado yuko hai. Mwenyezi Mungu arefushe umri wake. Laiba al-aduwu bihim wa mazzaka jam'ahum wa ghadaw lahu kalbuhum hawla ru'atiha lakin lana amalun bithawratina allati dakkat urusha albaghi fi wathabatiha an yastaida almuslimuna huquqahum tuhyi lana alamala ba'da mamatiha biqiyadati albatali alhakim السيد السند الرئيسي زعيم كل حماتها وفقا لإرشاد الإمام الخميني العظيم، وفقا لإرشاد الإمام وطبق توجيهاته في كل مدلولاتها هو آيات الله الخميني من نعم صلوات kwanza. Huwa آيات الله الخميني من حبته يد العناية من جميل هباتها سيف على الأعداء براه الله يقمع كل طغاتها وبغاتها قد Dawakha aljabarut, dawakha yudawikhu dawikh, kadawakha aljabaruta ardahu wa takhsha ba'sahu alasadu fi ajamatiha falahu nuammilu mut'atan kubra wa afiyatan tadumu ala mada lahadhatiha. Naomba salawatu. Maneno ya Sharifu Junaidi, mwana wa chuoni mkubwa wa Kisuni katika ardhi ya Tanzania na mji wa Dar es Salaam. Anamsifu nani? Anamsifu mwana wa chuoni mkubwa wa Kishia ambaye bado ni mzima, anayeitwa Ayatullah El Khamenei, kwa maneno mazito, maneno ya kutisha. Muda hauturuhusu, lakini naomba nitafsiri maneno mawili matatu katika maneno yake. Anasema hivi Sharifu Junaidi, Mungu amrehemu, katika beti zake hizi, walmuslimuna liyawma ahwaju ummatin lili'tisami. Allahu akbar. Mungu amrehemu. Anasema na Waislamu leo, sijui Sharifu Junaidi angekuwa hai angesemaje? Anasema na Waislamu leo ndiyo kipindi pekee cha dhahabu ambacho umma unatakikana ukae pamoja. Kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi ambacho ndiyo kipindi pekee inatakikana Waislamu wahubiri umoja, Waislamu wawe kitu kimoja na kuziba aina zote za mapengo, mapengo yote yaliyokuwepo, huyu Suni, huyu Shia, huyu Ibadhi, huyu Zaidi, si mahala pake. Walmuslimuna liyawma ahwaju ummatin lili'tisami waraa bisad'i shatatiha. Ni kipindi hiki. Haya maneno ya Sharifu Junaid, lakini ana maneno jina jingine hapa la kusemwa zuri. Anasema hivi, anasema Sharifu Junaid, lakin lana amalun. Anasema kwa yaliyotokea Irani, yaliyoyafanywa ni mtu anayeitwa Khamenei, tuna matumaini makubwa. Matumaini gani? Akataja katika hayo matumaini, akaeleza umoja wetu, akaeleza mshikamano wetu, lakini akasema tuna maini makubwa biqiyadati albatali alhakim as-sayyid sanad ar-rais zaimi kulli humatiha. Tuna matumaini makubwa na kiongozi nani? Na mtu anayeitwa As-Sayyid Ali Al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah. Tuna matumaini kwa muongozo wa Sayyid Ali Khamenei, tuna matumaini wale wanaotaka kutugawa masuni na mashia watafeli, hawatofanikiwa. Ni nani huyo tuna matumaini naye? Huwa aha. Kwa nini? Anasema kwa sababu huyu Khamenei maelekezo yake ni kutoka kwa Khomeini. Alafu angalia maneno, wifqan liirshadi limam. Imam Sharifu Junaidi, Mungu amrehemu, anamuita al-Imamu al-Khomeini imam. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu, namwomba Mwenyezi Mungu atupe fahamu, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uelewa mpana wa kuyatambua mambo. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maduati wetu wanaopanda kwenye mimbar wakawahutubia watu, wakawahutubia waumini, Mwenyezi Mungu azidi kuwapa hekima na busara. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaosimama wakawahubiria watu na kuwatoa hutuba kwa watu, Mungu azidi kuwapa uelewa ya kwamba jambo hili ni kubwa na umoja ni kitu muhimu. Lakini vile vile naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uelewa kwamba siku zote Tanzania hii wataishi mashia, wataishi masuni, wataishi maibadhi, ni mali ya watu wote, wala si mali ya madhehebu fulani.